Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, biaunillahi subhanahu wa ta'ala, leo tunaingia kitabu Al-Usulu min ilmi al-usuli li Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimallahu ta'ala. Leo tuko katika al-mutlaqu wal-muqayyidu. Al-mutlaqu na muqayyidu, kwa uchache kwamba mutlaqu ni madala ala alhaqiqati, ni hukumu ambazo zilizojulisha juu yake uhakika bila qaidin, pasipo na kujifunga au pasipo na sharti. Ka kaulihi ta'ala, kama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, juu ya jambo la dhihar. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa kafara, hukumu ya kafara juu ya mtu ambaye mwenye kumfanya mke wake dhihar. Sema dhihar ni mtu kumuita mke wake mama yake. Mtu kumuita mke wake mama yake, yani kumuita mkewe mama, mama yangu. Basi anapaswa atoe kafara, na kafara yake haikuwekwa hapa kaidin, sharti kwa huyo mtumwa. Kwa hiyo kwa nukta hii tutasema almutlaqu na walmuqayyidu ni aya au ni zile hukumu ambazo zilizojifunga, ambazo ndani yake kuna masharti, kama vile tutakuja kuona kwamba almuqayyidu ma dalla fi alhaqiqati au ala alhaqiqati, ni ile ambayo iliyojulisha juu ya uhakika, biqayyidin, kwa kujifunga, kwa kuambatana ndani yake masharti, ka kaulihi ta'ala, kama vile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fatahriru raqabatin mu'minatin. Kwa hiyo katika masala ya kumjamii mke wako mchana Ramadhani, basi unapaswa mwache mtumwa huru ambaye ni muumini. Kwa hiyo kupitia hukumu hii ya pili imefungamana ndani yake na sharti kwamba ni mtumwa lakini awe ni muumini, tofauti na mutlaq. Mutlaq haikujifunga, ni mtumwa yoyote, lakini muqayyidu ni ile ambayo imejifunga ndani yake na masharti. Ndio tofauti wa hizi nukta mbili baina ya almutlaqu walmuqayyidu. Tukirudi katika somo taarifu almutlaq, utambulisho wa mutlaq. Almutlaqu lughatan, mutlaqu kilugha, dhiddu almuqayyidi, ni kinyume cha muqayyidi. Kwa hiyo ukizungumzia almutlaqu, aya au hukumu ambazo zilizokuwa hazikujifunga na sharti, kinyume chake ni hukumu ambazo zilizojifunga kutokana na masharti. Kama vile ukisema ameenda, kinyume chake itakuwa nini? Hakuenda. Ameandika, kinyume chake itakuwa hakuandika.
Kwa hiyo almutlaqu lughatan, mutlaq kilugha ni dhiddu almuqayyid, ni kinyume cha nini? Muqayyid. Wa istilahan, na kiistilaha kisheria sasa, ma ni ile ambayo dalla, iliyojulisha, ala alhaqiqati, juu ya uhakika, bila qaidin, pasipo na kujifunga, pasipo na kuwa ndani yake na nini, na sharti, kama tulivyoeleza. Ka qaulihi ta'ala, kama vile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fatahariru raqbatin, basi mwache mtumwa huru, min qabli an yatamassa, kabla ya kumwingilia, katika masala ya dhihar kama tulivyoeleza. Kwa mfumo huu au kwa hukumu hii ya kuacha mtumwa huru, hapa kujifunga ndani yake na masharti yoyote. Fakharaja biqaulina, basi pakatoka kauli yetu, ma dalla, ni ile ambayo iliyojulisha, ala alhaqiqati, juu ya haqiqa. Alamu ni ile iliyokusanya, liannahu, kwa sababu yadullu, hujulisha, ala alumumi, juu ya nini? Kuenea. La ala almutlaqi, la ala mutlaqi, wala sio juu ya nini? Mutlaq, juu ya kuachiliwa, alhaqiqati faqat, juu ya hakika yake peke yake, haikuachiliwa. Wa kharaja biqaulina, na pia pakatoka juu ya kauli yetu, bila qaidin, pasipo na sharti au kujifunga. Almuqayyidu, kukusudiwa hapo ni ile muqayyidu. Taarifu almuqayyidi, utambulisho wa muqayyidi, hukumu ambazo zilizojifunga ambazo ndani yake kuna masharti. Almuqayyidu lughatan, muqayyidu kilugha, ma ni ile ambayo ju'ila fihi, imejaliwa au imefanywa ndani yake, qaidun, kufungwa, kaidun, kufungwa au masharti imewekwa, min ba'irin, kutoka kwa nani? Kwa ba'ir. Ba'ir ngamia, yule ngamia anafungwa, basi kile kifungo chake ndio sehemu ambayo kama ni sharti kwake asitembee, afanye hivi, au kwa mnyama farasi yule mtu anayemwendesha, basi ile hali ya kumfunga ile kamba shingoni mwake, basi ni sehemu ambayo ya yule mnyama kumpa masharti kwamba aende asiende, akate kona, aluke, kama hivyo. Wanahwihi, na mfano wake. Wa istilaha, na kiistilaha, ma ni ile ambayo dalla, iliyojulisha, ala alhaqiqati, juu ya hakika, biqaidin, kwa kujifunga kwa masharti, ka kaulihi taala, kama vile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fatahariru raqbatin, basi mwache mtumwa huru, mu'minatin, ambaye muumini. Kwa hiyo mu'minatin ndiyo nini? Ndiyo qaidun, ndiyo kifungu kilichojifunga kwa huyu mtumwa. Fakharaja biqaulina, basi pakatoka kauli yetu, qaidun. Nini qaidu? Kujifunga. Almutlaq ni ile iliyoachiliwa. Alamalu bilmutlaqi, kufanyia kazi mutlaqi. Alamalu bilmutlaqi, kuifanyia kazi mutlaqi. Yajibu alamalu bilmutlaqi, ni wajibu kuifanyia kazi kwa mutlaqi, ala itlaqihi, juu ya kule kuachiliwa kwake, illa, isipokuwa, bidalilin, kwa dalili, ya dulu, inayojulisha hiyo dalili, ala taqyidihi, juu ya kujifunga kwake. Kama itakuja dalili ambayo itahitajia ifungwe, basi itafungwa kupitia dalili hiyo. Lianna al-amala, kwa sababu kuifanyia kazi, binususi alkitabi wa sunna, kupitia nasu ya kitabu na sunna, wajibun, ni jambo ambalo ni wajibu, ni lazima, ala ma taktadhihi, juu ya kule kupelekea kwake, dalalatuha, udalili wake, hata yakuma dalilun, mpaka ije kusimama dalili, ala khilafi dhalika, juu ya kupinga hilo.
au juu ya kinyume na hivyo. Wa idha warada nasun mutlaq, pindi itakapopokelewa nasu ambayo ni mutlaq, wa nasun muqayyidun, na nasu ambayo ni muqayyidun. Tukisema hivi maana yake kwamba ikapokelewa hukumu ambayo iliyoachiliwa pasipo na sharti yoyote, na pia pakapokelewa na hukumu ambayo iliyojifunga, wajaba taqyidu almutlaq bihi, basi itakuwa ni wajibu kuifunga hiyo hukumu ambayo iliyoachiliwa kwalo. In kana hukmu wahidan, ikiwa kwenye jambo hilo hukumu yake ni moja. Wa illa, kinyume na hivyo, umila bikulli wahidin, itafanywa kazi kila katika moja, ala ma warada alai, juu ya vile ilivyopokelewa juu yake, min itlaqi, kutokana na kule kuachiliwa pasipo na kuwekwa hukumu, au taqyid, au taqyidun, au kwa kufungwa kwa masharti. Kwa hiyo itategemeana na vile itakavyokuwa katika hukumu. Kwa hiyo kama patakuwa na utofauti, basi kila moja itafanywa kazi vile ambavyo ilivyopokelewa katika hukumu yake. Mithalu, mfano, makana alhukmu fihi mawahid, katika jambo ambalo hukumu yake zimeshirikiana katika jambo moja, katika baina ya itlaqu na taqyid ambayo imeshirikiana katika hukumu moja. Qauluhu ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu fi kafarati dhihar, kuhusiana na kafara ya nini? Ya dhihar, fatahariru raqbatin min qabli an yatamassa. Wa qawluhu fi kafarati qatli, pia katika kauli ya kafara ya nini? Kuua, imeshirikiana katika kafara, katika hukumu ya nini? Ya kafara, hapa imeshirikiana. Basi Sheikh akaendelea kueleza wa qawluhu fi kafarati alqatli, na kauli yake Mwenyezi Mungu katika kafara ya kuua, fatahariru raqbatin mu'minatin, basi mwache mtumwa huru ambaye ni muumini. Falhukmu wahidun, hapa hukumu yake ni moja, ni ile ya kafara. Huwa tahariru raqba, nako ni kumwacha mtumwa huru, ndiyo nini hukumu. Kwa hiyo fayajibu, basi ni wajibu taqyidu almutlaq, kuifunga hiyo mutlaq, ile aya ya kwanza tuliipita huku nyuma, tutaifunga kwa kuipa masharti kwa kupitia aya ya pili ambayo ni raqbatin mu'minatin, tutaifunga hivyo. Kwa shekhe akaeleza kwamba falhukmu wahidun, hukumu yake ni moja, huwa tahariru raqbatin, nayo ni kumwacha mtumwa huru. Fayajibu taqyidu almutlaq, basi ni wajibu kuifunga hiyo mutlaq fi kafarati dhihar, katika kafara ya dhihar ambayo tumeipita, bil muqayyidi, kwa kuifunga fi kafarati qatli, kwa kupitia kafara ya nini? Ya kuua. Wayushtaratu al-iman, na kutawekwa masharti au na kumshartiwa kwa hiyo kafara pawepo imani fi raqbati, kwa huyo mtumwa, fi kulli minhuma, katika zote hizo mbili ambazo tulizozipita. Wa mithalu, na mfano mwingine, ma laisa alhukmu fihi mawahida, ile ambayo hapana ndani yake hukumu moja katika hizo mbili, baina ya itlaqu na baina ya itlaqu na taqyid, katika hukumu ambazo hazikutani. Qauluhu ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike wakateni mikono yao. Wa qauluhu fi ayati al-udhu'i, na katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya udhu, Allah anasema faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ilal marafiqi, mpaka katika nini? Nguyu, yani sio nguyu, sio vigoko hivi. Haya, falhukmu mukhtalifu, katika jambo hili ambalo tumelisoma sasa hivi, baina aya ya kwanza ambayo wasariqu wasariqa, Mwizi wa kike na mwizi wa kiume, pamoja na masala ya alghaslu, kuchukua udhu. Falhukmu mukhtalifu, hukumu yake imetofautiana. Fafil ula, katika aya ya kwanza, qat'u, ya kukata, kumkata mwizi mikono. Wa fi thaniyati alghaslu, na katika aya pili iliyohusika na masala ya kuchukua udhu, kuosha. Fala tuqayyidu alula, wala haifungwi ile aya ya kwanza bithaniyati, kwa aya ya pili, bal tabiqa ala itlaqiha, bali aya ya kwanza itaachiliwa kwa kule kujiachia kwake. Wayakunu qat'u, na pia patakuwa huko kukata, min alqu'i, katika kilimbilimbi, mufsili alkafi, kilichopambauka na nini, na kiganja. Walghaslu, na pamoja upande wa kuoga au kuosha katika masala ya udhu, ilal marafiqi, itaosha sehemu zile za nini, mirfaqi. Nadhani hapa tumeona utofauti wa hilo. Nadhani tuishi hapo biaunillahi subhana, tutakuja kuendelea almujmalu walmubayyinu. Subhanaka bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.